The glory in the name of Jesus. I pray for the glory in the name of Jesus.
Nakutukuza Bwana, nakutukuza Bwana. Njoo basi Baba, njoo basi my Father. I worship you, Lord. This morning, I worship you, Jehovah. Nakuabudu Bwana, nakuabudu milele, nakuabudu my Father, nakuabudu Jehovah, nakuabudu my Father, nakuabudu Jehovah, katika jina la Yesu. Rakababa Baba. Jesus, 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 Jesus. Asubuhi ya leo ninakutukuza Bwana, ninakuinua Mfalme, hakuna kama wewe Bwana. Ninakuinua asubuhi ya leo, ninapotubu dhambi na makosa yangu Bwana, ninatubu dhambi na makosa yangu, ninatubu Bwana, nikiomba msamaha, nikiomba Bwana ukanisamehe, ukanitakase, ukanisafishe. The name of Jesus.
Yale ninapitia binadamu hataweza, hata hapa nimesimama, Yesu ni wewe ninangojea, nimetoka
Oh, oh yes, Lord. Yes, Lord.
Baba yangu pokea sifa, nilienda Mlolongo Baba yangu pokea sifa, nilienda
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, my Father. Yes, Daddy. I worship you. I worship you. I worship you.
Asante. Sasa naenda Kamulu, Baba yangu nisaidie. Kesho kuna maombi, watu wanakuja.
Asubuhi ya leo Bwana, ninakuinua Baba, ninakutukuza Bwana, Jehova my Father, ninakuinua Baba, ninakuinua Adonai, nani kama wewe Bwana? Asubuhi ya leo Jehova, ninasongea kwako, ninaomba msamaha, naomba utakaso, naomba usafishe, naomba msamaha, naomba utakaso. Baba yangu wa mbinguni, Baba yangu wa mbinguni, ninakuinua Bwana, Baba yangu wa mbinguni, nakuinua Jehova, nakuinua Baba, nakuinua Jehova, Adonai my Father, nani kama wewe? Uinuliwe Bwana, uinuliwe Baba, uinuliwe Jehova, uinuliwe Mfalme, uinuliwe Jehova, uinuliwe my Father, uinuliwe Jehova, uinuliwe Jehova, uinuliwe my Father, uinuliwe Jehova. Oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Daddy, I worship you, Lord.
Simama na miguu yako,
Kuamka kwangu ni wewe tu Bwana, kuamka kwangu ni wewe Mfalme.
waendee sasa, waendee wale wamefungwa kule, wale wanaenda wanakunywa.
Oh my Father, I bless you, I bless your name, O Lord. This morning, O Jehovah, asubuhi ya leo Bwana usimame, Bwana usimame, Bwana usimame, Bwana usimame, Bwana uonekane, Bwana uonekane, Bwana uonekane, Bwana utukuke.
Shikeni presha, shika kansa, shika kila aina ya magonjwa,
Ninakuinua Bwana, natoa magonjwa, natoa maroho yako yote Mfalme, maroho yote ya kutumwa inaitwa Jehova, inaitwa Jehova, inaitwa Jehova, inaitwa my Father, kila roho yote, madhabahu yote
shika kila aina ya magonjwa. Oh, haleluya, maidadi ndĩrarura ndua mwĩrĩ nawe kũnoga ũringwo nĩ tha maidadie ũririkane nĩwandũmire wĩra ũyũ ndĩraruta ndua mwĩrĩ nĩekũnoga
nakuinua Bwana, nakuinua Baba, Baba yangu nakuinua masaa kama haya asubuhi ya leo Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, ninakutukuza.
Yesu wĩra ũyũ ndĩraruta
Kwa njia ya msalaba tuliponywa, kwa njia ya msalaba tuliponywa Bwana.
mwĩrĩ nawe
Tusaidie Baba, tusaidie my Father, tusaidie Jehova. Nakuinua Bwana asubuhi ya leo, masaa kama haya ninakuinua Mfalme, ninakutukuza Baba, ukawabariki Jehova, bariki watoto wote wa nyumba ya Mfalme, ukawabariki kule waliko asubuhi ya leo Bwana.
Haleluya,
Nimeamka asubuhi, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Baba, Naomba ukatawale, naomba ukaonekane, naomba ukajidhihirishe asubuhi kama hii. Bwana wa mabwana, ninajua kwamba asubuhi kuna mambo mengi, najua kwamba kuna mikutano wamefanya usiku. Bwana wa mabwana, ninaomba ukaniponye, naomba ukawaponye, waponye watu wako, ukawafungue watu wako, ukawafungue Baba, ukiwatendea makuu, ukiwainua Jehova, ukiwaondolea mitego, ukiwaondolea magonjwa, ukiwaondolea kila silaha. Najua wachawi hawajalala, Bwana wa mabwana, wakichukua majina, wakichukua picha, wakiharibu biashara, wakiharibu ndoa, wakiharibu mambo.
Nimeshika mateka mkuu wa anga, nimeshika wakuu wa bahari,
My Father, my God, na mimi ninasimama kama mtumishi wako, ninasimama kama kuhani katika madhabahu ya Bwana, nikikanusha kila roho, kila roho wamenena, kila spiriti wamenena, kila madhabahu wamejenga, Bwana naibomoa kupitia madhabahu haya.
nimeharibu picha zao waliopiga
My Father, my God, wametumia fedha zao, wametumia Bwana, wametumia vitu nyingi.
lakini
Baba yangu, natumia jina lako, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, ndiyo ninatumia asubuhi ya leo.
wale waliokuwa
Bwana wa mabwana, tukuka Baba, tukuka Baba, tukuka Baba, tukuka my Father, tukuka Jehova, hakuna kama wewe Bwana.
nimeshika wakuu wa bahari, nimeshika wakuu wa bahari, nimeshika Mungu
Ninakuinua Baba, ninakuinua Jehova. Nimeshika falme zote, nimeshika hizo maroho, nimeshika hizo madhabahu, hizo devil worshiper, nimeshika zote kwa jina la Yesu, nimeshika zote in the mighty name of Jesus.
jina la Yesu, nimeshika devil worshiper, nimeshika maagent wote mashetani in the mighty name of Jesus. Mipango yote waliopanga naibomoa, mipango yote waliopanga hamtaua, hamtaua,
Nashika zote Bwana wa mabwana, nani kama wewe, nani kama wewe, takatifu ni wewe Bwana. Kila mipango wamepanga Bwana, inaishika, inaharibu Bwana hizo maroho zote asubuhi ya leo, inaharibu Baba, ukaharibu zote, ondoa zote, ondoa zote, ondoa zote kwa jina la Yesu.
hamtaua. Kama
Kila madhabahu nabomoa, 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 nabomoa kwa jina la Yesu.
wote wanaotakiwa na waliopata wote waliokuwa Joshua, Joshua, Bwana amekuambia umeshika to Jesus.
Kila mipango, kila maroho, ibada zote wamefanya usiku mzima Bwana, ninakanusha, ninakanusha, ninakanusha in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, naenda kwenye watu wewe watakaje?
Nakanusha maroho zote, napinga maroho zote in the name of Jesus. Kuanzia dakika hii Bwana utawale, Bwana utawale, Bwana utawale, Bwana utawale, Bwana utawale, Bwana usimame, Bwana uonekane, Bwana ujidhihirishe, Bwana utukuke kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. December 9 December. Jesus.
Nakanusha sasa maroho yote.
Joshua.
Tembea ukimwambia Bwana, unakanusha hiyo maroho, unakanusha hizo maagano hizo wameweka kwa picha yako, wamekuangalia kwa vioo.
Thank you, Jesus.
Asubuhi ya leo ninakuhitaji Bwana Yesu, ukatembee kwenye madhabahu haya, ukatembee Bwana, ukatembee Baba, ukatembee Bwana, Bwana wa mabwana utembee, Bwana wa mabwana utembee, akuinua Baba yangu, ukapate kutawala, ukionekana Bwana, ukifungua milango, ukiwabariki Jehova walio wana kazi Bwana, ukiwabariki Baba, ukiwafungua Jehova, ukisimama kwa madhabahu, ni madhabahu yako Bwana, ukibariki wazazi wetu, wazazi wa kiroho pamoja na wa mwili Bwana, ukionekana, ukitawala Jehova, ukiwafungua my Father, ukiwasaidia wanafanya kazi nyingi kutuombea Bwana, lakini hawana wa kuombea. Baba, ninasimama pamoja kwa ajili ya baba yangu, ninawaombea Jehova. Ona ile foundation ambao wana raise Bwana, ona ile mwongesho wa kanisa, ona ile ngome expansion my Father. Naomba Bwana ukawabariki, ukawainue Jehova. Nasimama pamoja kwa sababu ya wazazi wetu, nasimama pamoja kwa sababu ya watoto wa kiroho wote wa nyumba hii Bwana, kule waliko, nikiwaondolea vikwazo, nikiwaondolea kila roho yote Bwana wa mabwana imepandwa usiku wakiwa wamelala Bwana, asubuhi ya leo ikiwa ni Tuesday ambao Bwana wa mabwana ni mwezi wa saba inaendelea kufika hata my Father kuisha. Bwana wa mabwana na kuita Adonai my Father, tukuka tawala, tukuka Bwana, tukuka Jehova, tukuka Mfalme katika mwezi huu kabla hujaisha Bwana ukawabariki, wafungulie milango, wabariki Bwana, wape kazi, wafungue Bwana. Asante kwa kibali, asante kwa neema. Na kuomba Baba yangu, na kuomba Baba yangu, ukatawale mwenyewe, ukatawale Bwana, ukatawale Baba, ukatawale Jehova, ukifungua Jehova, fungua my Father, na haribu Yote wamepanga usiku, Bwana wa mabwana, ninaharibu, ninaharibu yote kwa jina la Yesu. Ninaomba Mfalme kibali na neema, ukinitumia Bwana, ukinisaidia Bwana kwenye huduma Baba. Uliniambiaje Baba? Kitabu cha Isaya 42 nasema kwamba basi utasimama kwa ajili yao wanaokutumikia, utawabariki, utawapa vitu vyote, utawapa vyakula, utawapa mali Bwana.
Jina lako lijulikane, nabii ajulikane, nabii afunguliwe, laana iondolewe katika jina la Yesu.
Naomba Mfalme asubuhi ya leo ukanisaidie Bwana. Ninaomba Mfalme kibali na neema, kibali na neema, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana.
Nashika wakuu wa anga, wakuu wa anga, tawi ya maneno walionena kinyume, maneno walionena kinyume, haitakuwa na uwezo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho yote imewekwa kwa barabara, kila roho yote imewekwa kwa mabiashara, ninaibomoa, ninaiharibu Bwana. Tukuka Bwana, ukaonekane Bwana, ukatende maajabu.
Abashakama inananakama.
Maagano yote, maroho yote Bwana, ninaivunja vunja, ninaikemea Bwana, ninaiharibu Baba, katika jina la Yesu.
Nimeshika wakuu wa bahari, nimeshika wakuu wa kuzimu, nimeshika wachawi, nimeshika majini, nimeshika mapepo, kansa nimekushika, kansa nimekushika, operation nimekushika, roho ya kifo nimekushika katika jina la Yesu.
Nimeshika maroho, nimeshika maroho, nimeshika madhabahu, nimeshika ngome zote kwa jina la Yesu. Wametoa sadaka, wametoa kafara kinyume na huduma, wametoa kafara kinyume na ule dada, wametoa kafara kinyume na ule mzee, wanatoa kafara kinyume na wale watumishi.
Hautakuwa, hautakuwa, hautakuwa na uwezo in the name of Jesus. I send naachilia mishale katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya shetani haitafaulu usiku wa leo.
Bwana wa mabwana, usimamie Bwana, wabariki Baba. Wengine wanalia hawana kazi Bwana, wengine wanalia hawana mbele na nyuma.
Mateka wote, Jesus, mateka wote, shout in Jesus, shout in Jesus.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Yesu anafungua, Yesu anaponya magonjwa ya walioandikiwa madawa miaka 20, walioandikiwa madawa, waliosomewa, waliogerezani, nawafungua leo katika jina la Yesu, in the name of Jesus.
Baba wasaidie, wafungulie kazi, wapatie kazi, wapatie fedha. Bwana wa mabwana, wengine wana mahitaji, wako na wapendwa wagonjwa, Bwana wasaidie. Ninaomba Mfalme ukaachilie neema kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo Bwana. Inapofika jioni, ukiwafungue watu, ukiwaleta Bwana, ukiwaponya Baba, ukitembea Bwana na kuwatendea makuu na kuwafungua Bwana, katika jina la Yesu. Kila roho yote, kila madhabahu yote Bwana ikaondolewe, iondolewe sasa, iondolewe sasa, iondolewe sasa, iondolewe sasa, iondolewe sasa kwa jina la Yesu. Onekana Bwana, onekana Baba, onekana Mfalme, onekana kwa viongozi katika madhabahu haya, walete wazee, walete wamama wa kusimama na huduma katika madhabahu haya. Bwana nionekanie, tunahitaji explanation. Bwana uonekane, ukalete msaada, tuma msaada, tuma msaada na kungojea Bwana, na kungojea Baba, nipatie watu ambao watakuwa wanaelewa wanafanya kazi yako, sio kazi yangu. Bwana niletee watu wamekomaa, watu wanajua kwamba una mipango hii na ile. Baba yangu, asubuhi ya leo ninaondoa mikosi, ninaondoa kila roho zote kwa barabara. Watu wako wanapoanza safari za kwenda kwenye makazi, kwenye mabiashara, my Father, my God, ninaomba usimame, ninaomba uonekane, naomba ujidhihirishe katika jina la Yesu. Masaa kama haya, Bwana wa mabwana, omba nyota zetu zikang'ae Bwana, omba riziki zetu ziachiliwe. Maandiko inasema kwamba atuombe sasa katika hali ile, my Father, my God, tukaombe riziki zetu zikaachiliwe. Pale Yesu unapoondoka, unawaambia mitume, waombeni hivyo: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu. Oh my Father, ninajua kwamba riziki yetu inapeanwa, unapea yule ndugu, unapea yule dada, unamwondolea machungu, unaondolea mapito. Bwana, kuna wale analia, my Father, my God, tupe riziki, tupe riziki ya siku ya leo, tupe riziki leo Tuesday Bwana, asubuhi Bwana, sijalala, kuna mambo yananisumbua kwa ajili ya huduma, kuna mambo yananisumbua kwa ajili ya watoto wangu, kuna mambo yananisumbua kwa ajili ya watumishi wako. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, njoo upesi Baba, ukanisaidie asubuhi ya leo, nisaidie Bwana, nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Bwana, nisaidie Baba, nisaidie Bwana, nisaidie Baba. Ona yule mwimbaji anakungojea Bwana, ninaomba usimame, kila yote atakayeingia hapa Bwana apone, na wale wanaingia na kutoka wakileta vita Bwana unawajua, unawajua Bwana, unawajua Bwana.
Tunaomba ushirika, tunaomba ushirika wa Roho. Leo tumesiku jua tunanena watu, tunaomba ushirika wa Roho, naomba Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, ananena neno lako Nena neno lako, nena neno Bwana, nena neno Bwana, nena neno lako, Bwana, nena neno Bwana, nena neno.
Naomba Baba yangu, shirika wa Roho, shirika wa Roho, shirika wa Roho, shirika Roho, shirika wa Roho, shirika wa Roho, kwa jina la Yesu. Saidia Bwana, saidia Baba, saidia Adonai. Wewe ni muweza, unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote, unafungua njia, unafungua milango.
Holy Spirit, I pray for I pray for your I pray for the anointing of the Holy Spirit.
Onekana Bwana, onekana Baba, onekana Jehova.
Rima sakamana, yakata sakariba, rabasekereka, ikatokirabasa, yandarabaseka, ubabamamameka, yandarabaseka,
Let your will be done in your presence in the name of Jesus. Wasaidie Bwana, wako wapi wanajeshi watakaosimama na kazi yako, watakaojikataa na kupanda kwa mlima na kuacha chakula na kuacha starehe na kukutafuta? Wako wapi Bwana? Wako wapi Bwana? Asubuhi ya leo ninaondoa mikosi, ninaondoa madhabahu yote ya kuongea kinyume na watu wako, ninaondoa Baba. Simama mwenyewe ukatawale Bwana, ukaonekane Baba ukitenda maajabu. Ninaondoa kila roho ya vilio, roho ya mahangaiko, roho ya mateso, ninaondoa Bwana, ninakataa zote kwa jina la Yesu. Kila roho yote ya kutuma na kujituma Baba, ninaondoa Baba, ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa Baba, ninaondoa Baba, ninaondoa Baba. Wako wapi Bwana waliowatuma kwa ajili ya vyombo? Wako wapi Bwana waliowatuma kwa ajili ya huduma hii kuipanua na kuipeleka mbali? Wako wapi Bwana watakaopanga mipango na iende sawa? Wako wapi Bwana? Ninakuinua, ninakutukuza.
Tengeneza njia, tengeneza njia, Bwana, tengeneza njia, tengeneza njia.
Onekana Bwana, onekana Jehova, onekana Adonai, onekana asubuhi ya leo.
Watu waombewa kazi, tengeneza njia Bwana, watu waombewa kazi, wafunguliwe.
Tembea, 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 piga, piga tu makofi, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana asimame, mwambie Bwana aonekane.
Tengeneza njia, tengeneza njia kwa wale wamefungwa, wale wafunguliwe.
Tembea tu, tembea, tembea, wewe umeamuka na wachana na usingizi.
Bwana, tengeneza njia, tengeneza njia kwa ajili ya kwa ajili ya kwa ajili ya kila cha nabii kilio cha nabii, kilio cha watumishi wako, wakulilia kijana kulilia, kijana kulilia, Bwana sikia kilio cha nabii, kilio cha nabii, kilio cha mtumishi wako.
Tembea, mwambie Bwana, Bwana Yesu uliteswa msalabani kwa ajili yangu, nisaidie Bwana asubuhi ya leo, siku ya Tuesday, nisaidie Bwana, nisaidie Baba, nakulilia Bwana, naomba usimame, naomba unitetee, naomba ukanipigania kwa jina la Yesu. Nipiganie Bwana, wapiganie wanao, wafungue wanao katika jina la Yesu.
Tuonekanie tuonekanie Bwana, katika jina la Yesu.
Naomba kuanzia saa hii kila vita yote, kila roho yote imeinuliwa kinyume na watu wako, iondolewe Bwana, iondolewe Bwana, in the name of Jesus, iondolewe Baba.
Bwana onekana, my Father, onekana Redeemer, onekana my Father, onekana, tenda, onekana miujiza, tenda miujiza, nafungua pepo
Omba, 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 mwambie Bwana ni wewe uko hapa sasa. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie.
kata na waacha uhuru, na kata minyororo iliyowafunga, na waacha uhuru.
Bwana ukatawale Baba, ukaonekane Baba, nakuja naondoa kila vitama na ngome, kila minyororo yote Bwana, ukaondoa mateso, wafungua yote Bwana, ondoa Baba, ondoa Baba, ondoa Jehova, ondoa Adonai, ondoa my Father, ondoa Jehova, ondoa my Father, ondoa my Father, ondoa Jehova, laana zote Bwana, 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 katika jina la Yesu.
Wafungwa wa kansa, wafungwa wa kansa, wafungwa wa presha, wafungwa wa kansa wafunguliwe katika jina la Yesu. Wafungwa wa kansa, wafungwa wa presha, wafungwa wa maskini wafunguliwe. Laana iondolewe katika jina la Yesu. Naomba laana iondolewe katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, shuka, shuka Bwana, shuka kanisa lako, kanisa lako libarikiwe, manabii wabarikiwe, kanisa lako barikiwa watoto hawa, Bwana, wabariki hawa, Bwana, wape baraka, wape baraka zako, wape baraka zako, wape riziki wako, Bwana, wabariki watoto hawa, wabariki Bwana, onekana,
Haleluya. Shuka kwa kanisa lako, shuka kanisa lako, likabarikiwe kanisa lako Bwana, likabarikiwe Baba, wakikuona Bwana, ukiwafungua, ukiwaponya Bwana, kwa jina la Yesu. Shuka Baba yangu, ukatusaidie, ukatufungue, ukatufungue kwa jina la Yesu. Onekana Baba, onekana Baba, onekana Jehova, onekana my Father, onekana Adonai, in the name of Jesus.
onekana Bwana, onekana katika maisha, onekana katika maisha yao, onekana.
Bwana wa mabwana, onekana Jehova, onekana my Father, onekana Jehova, onekana my Father, Adonai my Father. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nakutukuza, nakutukuza, nakuinua Bwana. Tawala baba yangu, tawala baba yangu, Mungu wa baba yangu, nakuinua sasa asubuhi kama hii. Onekana Bwana, onekana Jehova, ukitawala Bwana, ukivunja ngome, ukiondoa maroho, ukiondoa vita, ukiondoa mizigo, ukaondoa yote Bwana. In the mighty name of Jesus, ukaondoe Bwana, ondoa baba yangu, ondoa baba yangu, kila vizuizi, kila pingamizi, magonjwa yote, ondoa baba yangu, ondoa baba yangu, ondoa baba yangu, kila pingamizi, vita vyote Bwana, ukaondoe Baba, ukipigania huduma, ukipigania watu wako katika jina la Yesu. Pigana Bwana, pigana Baba, pigana Baba, omba, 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 shika jirani, shika rafiki, na Tufungue hiyo minyororo wamefunga usiku. Tafuta partner, shika yeye mkono katika jina la Yesu. Tafuta partner, shika yeye mkono. Tunaondoa, tunabomoa hizo maroho, shika partner, tunaondoa hiyo maroho, hizo madhabahu, hizo maroho tunaondoa kwa jina la Yesu. Kuanzia dakika hii tunabomoa hizo maukuta wamejenga kinyume nasi, tunabomoa, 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 tunabomoa. Bomoa sasa, bomoa sasa hizo maroho, hiyo maagano, bomoa sasa hiyo minyororo, kata kata, kata kata. Tembea na mwenzako, ambia Bwana, have your way, have your way Lord, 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 in the name of Jesus. Have your way my Father, have your way my Father, have your way Lord, have your way Lord, in the name of Jesus. Tengeneza njia, tengeneza njia, mahali hapana njia, ulitengeneza, ulitengeneza. Tengeneza Bwana, tengeneza Baba, tengeneza Jehova, in the name of Jesus. Tengeneza Bwana, tengeneza Baba. Oh Lord, oh Lord, tengeneza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Baba, kwa jina la Yesu, fungua yote Bwana, fungua yote Baba, fungua yote Baba, fungua yote Baba, fungua yote Bwana, fungua yote Bwana, fungua yote Baba, kwa jina la Yesu, fungua yote Baba, fungua yote Bwana, fungua yote Bwana, line line masa, Rabiko Thomas, refine konta, in the mighty name of Jesus.
Hiyo ni njema Bwana, tengeze mali Bwana, nifundishe mambo Bwana, nifundishe hiyo hiyo mamlaka ya Bwana, shika mkono Lord, Bwana, line, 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 line and clear. Onekana, Bwana, onekana, onekana Bwana, achilia
Line line, achilia neema, achilia nguvu, achilia uwezo, achilia mamlaka, fungua njia, fungua njia, fungua njia.
moja Dima Rakushaka
Wengine wanafanya kazi zisizo zao, wengine wanaishi maisha isiyo yao.
katika
Bwana badilisha, badilisha hiyo, badilisha hiyo maisha.
neema yako onekana,
Wengine wanalia, oh my Father, saidia Bwana.
neema yako onekana. Bwana unasema neno
Acha mkono mwenzako, piga piga tu makofi, ambia Bwana have your way.
unasema neno moja Bwana, Bwana sema neno moja, Bwana sema neno moja, Bwana sema neno moja.
Piga piga, hiyo makofi ni ya walevi tu. Piga makofi hata mlevi angekushinda. Piga makofi ya mtu anaelewa kile unapiga. Unapopiga tu unaomba, unaona Bwana anakusaidia. Inua mikono yako, mwambie Bwana Yesu,
Haleluya. Bwana sema neno moja.
sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaomba kibali kabla mwezi huu wa saba ukiwa hujaisha, naomba kibali, naomba kibali, naomba unionekanie, naomba unisaidie kwa jina la Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie na neema yako na kibali chako na msaada kule ambako walisema sitafika, ninaomba uniwezeshe nifike kule walisema sitaingia.
Haleluya. Haleluya. Baba Baba Baba
Naomba Bwana Yesu unisaidie ili niingie.
Baba
Yale mambo walisema sitafanya, ninaomba unisaidie ili niyafanye kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ukimwambia Bwana ni asante, kwa sababu kila kitu walisema haitawezekana. Naona kwa jina la Yesu inawezekana. Yesu ukaamuka ukaacha usingizi asubuhi ukaja hapa bure, mwambie Bwana naomba unibariki. Naangalia mikono yako na unaitabiria, unamwambia Bwana, hii mikono yangu haipaswi kuwa inashika mia na inaisha. No, inafaa kushika fedha na inakaa na inanisaidia. Unaongelesha mikono yako. Na haswa this morning, kuna mfalme mmoja kwa Biblia alikuwa anaamka asubuhi, anaenda kule kwa mito, anaenda kwenye chanda, anaenda kukomandi nyota za watu. Bwana Yesu anapewa sifa. Kwa hivyo na wewe unaangalia mikono yako, unaambia yeyote aliyeongea, yeyote aliyesema sitafanikiwa, oh, aone moto na aachilie baraka zako in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah.
Nasikia umeniita
Hallelujah. So wakati mwingine naonaga mnaonaga kama kuamka kwako ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Si kawaida. Bwana Yesu apewe sifa.
kama
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuamka kwako si kawaida. Una raise inaitwa kuwekwa foundation.
Nyumba bila foundation, bila jiwe, ile jiwe walikataa Yesu, ile ya pale kwa kona, bila foundation, ibia yako kotoni kikotoni chika kotoni.
Kikotoni. Kikotoni.
Hallelujah.
Amina.
Without that jiwe, hiyo mawe ikiwa haiko, you are nothing. That is why huwa ninasema hakuna haja ya kulala. Asubuhi unaamuka na una raise standard ingine, unaweka kiwango ingine ya maombi.
Amen.
Mtu anayeomba si kama yule aombi. Watu asubuhi, wapendwa, kuna vitu nzuri. That is why tunakunywanga morning section, tunakuanga na chai, chai, tunakunywa chai. Nao ulimwengu wa kiroho, why you cannot drink tea through prayers? Maana wengine msipoamshwa you cannot, huwezi ukaamka. Unaamkanga unasema wacha hiyo kabaridi, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unaamuka unasikia Nimekuwa pale kwa nyumba saa I think ilikuwa saa 7 saa 8 kabla sijakuja hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawaza kitu. Mimi kuna vitu sionangi za kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimejiita kwa mkutano nikauliza, mbona umechange position? Hallelujah.
Amen.
Mbona mmechange position? Why mmechange position ya kulala? Kwa nini? Mimi naona kawaida, lakini mimi nimechunguza sana nikajua kuna kitu. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Sasa kwa nini msione Mungu? Si unafaa kuona Mungu? Hello.
Hello.
Basi hivyo tu vitu zinageuka ulimwengu wa kiroho. Hata wewe umeopen yako. Sisi msemi kama uko na wifi, you cannot open it. Usambazie mtu ajue tulikuwa morning glory. Sambazia mtu. Wewe nilikutafuta ukapotea kwa network. Sijui ulikuwa wapi. Halo. Utafuta kwa network nikakuta unashika kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So sasa ni wakati wa Mungu. Kalia mwenzako mwambie ni wakati wa Jehova.
Ni wakati wa Jehova.
Haleluya.
Amen.
Na inategemea vile utakuwa sasa. Inategemea vile utakuwa uko serious na maisha. Haleluya. Psalms 78 verse 4. Hebu nisome inasema. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa wapi yako? Hayako. Shida hamjui kuingia. Amen. Every time ukiingia unaonekana huko. But
Psalms
78 verse 4. Kuja utuhubirie. Oh, fanyanga hivi tu. Fanya hivi kama hii yangu tuone kama iko kazi. Shauri yako. Endelea kung'ang'ana. Unafikiria mambo ya mazishi badala ya kufikiria kujenga your altar. Madhabahu yako sio iko hapo. Jenga hapo, tengeneza. How to do this work. Achana na hizo zingine. Amen.
Amina.
Fikiria mambo ya huduma. Acha kufikiria mambo ya watu wenyu wa Mungu. Wacha. Tumia bure. Hey. Kuja ushike hapa hivi. Hapa. Kuna mahali utasikia kamfupa kamoja kayuko. Uniulize kalienda wapi. Sawa, shauri yako. Unafikiri wewe ni kama huyu? Ama unaweza kuwa ni kama huyu? Hapana. Ama unaweza kuwa kama yule? Hapana. Yeah. So hivyo unataka kuishi maisha mazuri. Na nitakukemea mpaka ukitaka kutoroka wewe toroka. Kwenda. Kwa sababu utapata mzazi anakujalia usiende kuumia. Kwa nini meza wenyewe? Ashosho yo. Alikuwa anaitwa hivyo, anaitwa hivyo kwa Bwana asifiwe.
Amina.
Sio kawaida kuona mtu ameacha kila kitu na kufollow Jesus. Remember Simon kwa Biblia inasemekana Aliuliza tutafanyaje? Amen.
Amen.
Yesu, nitafanyaje nifanane na wewe? Aliambiwaje? Go and sell everything. Kuja wewe tu. Ala, kama hii kidole. Ndio hiyo sasa. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda kukaa chini na maziwa niko kwa miili yenu. Tuone. Umeachwa na lady. Mliniambia Sunday girl na lady. Lady ni wale wametoa kanyama kakaanza kukua kama mtu. Si ndio? Si mliniambia hivyo? Wako karibu kuolewa. Kwa hivyo wanajitetea. Wako karibu kuolewa. Wana ngapi? Wana ngapi? 20. Na wewe uko na ngapi? 22. Na wewe uko na ngapi? Yaani kwa miaka waache kufunganga watu. Nafunganga hao sio mimi. Sifungue hii mikono. Kona ngapi? 23. Kwa hivyo bado uko kwa jela. Kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hebu some tusikie maandiko.
Amina. Maandiko yanasema hivi, haya hatutawaficha wana wao,
Haya hatutayaficha wana wa
huku tukiwaambia kizazi kingine, kizazi kingine,
ya kuelewa.
huku tukiwaambia kizazi kingine
Huku tukiwaambia kisasi, tukiambia kisasi kingine. Ya kwangu inasema tukiambia, ati ni sawa.
sifa za Bwana na nguvu zake.
Sifa za Bwana na nguvu zake. Uta explain aje about this power? Hivyo hautaomba na hivyo hautakaa vile Bwana anataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo hauta follow the instruction. Remember niliwaambia kwamba ukitaka kuona Mungu tu utatembea na yeye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So uta explain aje? Maandiko yanasema kwamba huku tukiwaeleza ukuu wa Bwana na nguvu zake, utaambia watu kwa wokovu kuna nini kama utakaa vizuri uone Mungu. Haleluya.
Amen.
Unafaa kuwa na kitu cha kuexplain uliona nguvu za Bwana. Utasiona aje katika bidii yako? Niliwaambia kwamba wokovu na majibu ya wokovu inapatikananga wakati mtu ametoa bidii. Wewe unadhani ni kukaa hapa ni kawaida? No. Hello?
Hello.
Yes. Sasa uniambie kama hii yako utaacha kuja, utaacha nyumba, utaacha kuja hapa, utasema huku kuna baridi. Hallelujah.
Amen.
Sometimes that is when naonanga even Sunday unaona mtu anatoka naenda kuja na ungekuwa Githurai, ungekuwa unatoka unaenda Githurai tena unakuja ibada. Ndio ile kitu nafaa kuchukua uone haiko hapa. Niliona apostle alikemea mtu akamwambia hiyo makojoa makojoa mara mbili, sasa usiende kukojoa tena, shikilia. Niambia kama ishawahi na ukuwa umekunywa uji. Ni kama mtu amelala totally siku 3 hajalala. Like Danieli juzi alikaa usiku na mchana na usiku bila kulala. Niambie mahali alianza kuanguka. Na yeye ni mtu wa usingizi. Haya sasa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So tuki-explain the power. Hallelujah.
Amen.
Nguvu ziliyoko katika Yesu. Lakini uta explain aje? Hivyo hujataka kumtafuta. Lazima tumtafute tumuone. Explain that. This morning you can tell people kuna Mungu, kuna Mungu aliye juu mbinguni. Alikufanyaje huyu Mungu? Nenda ukawatolea ushuhuda. Ukawaambia, mimi nashangaanga. Do you know why kanisa ya siku hizi haikui? Amen.
Amen.
Maana utakuta Karo ndio wa muno peke yake, na ana wa marafiki, na ana makasi, na ako na masisi. Sasa nini ndio hiyo? Hiyo ya wengine wanasema tunawapiganga. Ukitoka hapa tu kawaida. Wacha niwaambie kuna kitu hamjui. Ukitoka hapa kawaida, ukienda kusema kinyume na madhabahu, ile sadaka ulitoa kwa madhabahu ndio inainukanga kukupiga.
Amen.
Si mtu, si mhubiri. Mhubiri anaweza akakuwa na pain. Ai, kwa nini Magdalene alifanya hivi? Hiyo swali tu. Hey, ni kama mswali mshale imekuja hapo kwa roho.
Mshale.
Utaanza kusikia kama mgonjwa tu.
Ni jikta.
Bwana asifiwe. Utaanza kusikia kamshale tu. Kama wewe ni wa kupenda wanaume, ni kisonono inakuja. Infection. Nilicheka tu sana hapa, niliona watu wawili wako na infection na mmoja hajui, lakini mmoja anajua. Mmoja anajua na mmoja hajui, ako na infection. Na si ya saa hii, ni miaka 3 ago. Hebu angalia mwenzako muulize, ni wewe.
Wewe.
Infection. Huyu mtu anaendanga tu, anaenda kukojoa, anasikia kamwasho, hajui ni nini hiyo. Lakini nikitaka kuwaeleza mtajua. Infection sio lazima uwe umelala na mtu. Infection ni tissues, infection ni hizo takataka na hizi choo za kukalia. Sio lazima uwe umelala na mtu. Unasikia kamwasho, unadhani ni mzaha. Karo, nikikwambia nikuwekee hii kitu yangu na kunywa, hutaki kukunywa.
Si nilikwambia uniwekee ukakataa. Ukaniambia ukunywi saa hii.
Si nilikunywa saa 9, nilikwambia tukunywe masaa ya maombi. Maombi gani ulikuwa? Bwana Yesu apewe sifa. So uta explain aje power na kile umeona kwa Mungu? Hebu angalia mwenzako mwambie, si utafute Mungu.
Sio tafuta Mungu.
Anatafutangwa kwa njia ya kujitoa. Haleluya.
Amen.
Na maombi na giving. Kutoa tu. Kutoa. Naweza fikiria wakati mwingine mnasikianga nikiwaambia, na si unifanyie kitu. Si eti nakuanga nataka kitu. But I feel something. Siwaambie Margaret afanye. Nasikianga hiyo kwa sauti. Lakini wao wanakanusha. Nasema, uliza nimeanga. Sometimes lazima ujifundishe, maana hiyo ni connection. Wakati unafanya hivyo, inakuanga kila kitu chote nimefanya cha kiungu mchana mzima, umekuwa connected. Wewe umeshinda kazi, umeshinda kazi, umeshinda huku, lakini unakuwa connected, unakuwa mmoja wa hiyo hesabu. Lakini kuna mtu mwingine ameshinda hapa na umefanya hivi ukamvuka. Magdalene, umefanya hivi ukamvuka, ukamwacha wapi? Through that sacrifice. Look your neighbor, mwambie, jitoe ili uone kitu cha kushuhudia.
Jitoe.
Haleluya.
Amen.
Ukijituma kazini vizuri, bosi anasemanga, na huyu msichana amejitoa sana, wacha nimuongeze kwa mshahara, ama wacha nimfanye mwangalizi wa hela, ama wacha nimfanye mtu wa kuchukua pesa anapeleka bank. Ukifanya kazi mzuri utaaminika. Huwa unaambiwa enda ukatoe fulani hivi hivi, usomwe, urudi, uonekane. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa kanisani vizuri hivyo tu, hii maombi unaonaga tunaomba, hapo ndio kibali inakuwa.
Amen.
Juzi nilikuwa nawaza na nawaza, nikajua hii jeshi yote ya kwa Muslim, Bwana asifiwe, ya kwa msikiti ilikuwa imeleta Peter peke yake.
Amen.
Peter tu peke yake ndiye alisaidika na hii madhabahu. The others walikuwa na hiyo utamu, twende, twende, tumesikia kuna mahali kuna hii. Acha hiyo. Ati twende tu kwĩ loli ya Valuka twose mbemba. Twende kwĩ loli ya Valuka mũte mauta mũvĩĩa aku. Asifiwe. Haleluya. Alafu tuombe sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka tuende pale chini, lakini kuna hatari. So ukiona rafiki yako anaenda chini, mwambie kuna simba wametoka kule na hawajulikani wako wapi. Chunga kurauliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So kamsitu kokote kako hapa hii area, mjue hatujui simba amejificha wapi. Amen.
Amen.
So mkuwe careful. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ya nani hiyo inahitaji? Ndio masaa ya kuamka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simama na miguu yako tuombe. Angalia mwenzako, mwambie tutatoa ushuhuda. Amen. Na tutatoa tutakapoomba. Amen.
Amen.
Tutakapoomba tu tutatoa. Haleluya.
Amen.
Tutatoa tutakapoomba. Amen.
Amen.
Inua mikono yako tushukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya siku ya leo. Mfalme ametujalia kuamka asubuhi na tumejua kwamba tunapaswa kutafuta ili tupate kitu cha kutoa ushuhuda. Bwana Yesu, mtazamaji na huyu ambaye amekuja, naomba uwabariki, uwafungulie milango, Wape neema wanapotoka na wanaporudi, waitwe wabarikiwa kulingana na Biblia. Katika jina la Yesu Kristo, naongea kama mtume, naondoa visirani, naondoa vikwazo, naondoa kila delay, naondoa kila roho isiyo ya kwao. Bwana ukawasimamie, wawe na kitu wakitoka wakirudi, wawe na kitu ya kushuhudia, kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Naomba ni kwa sababu ya wale utakutana leo Tuesday, masaa ya maombi na mafundisho. Uitwe Mungu na uonekane na utawale. Bwana Yesu, asante kwa wale wanasimama na huduma hii, kwa wale wanasapoti. Asante kwa wale mfalme wametusapoti kiwango cha kurudi kwa internet, kwa media. My Father, my God, nanena baraka, nanena ushindi, nanena kuinuliwa, nanena kupanuka kwa milango yao, nanena Bwana ukawainue, ukawasaidie. Asubuhi ya leo naomba kama nyota zao na riziki zao zikiwa zimefichwa, zifichuliwe asubuhi hii, wakitoka wakuone na wabarikiwe. In Jesus' mighty name nimeomba na hata kuamini. Amen. May God bless you. Mungu awabariki sana na waonekanie na watende makuu. In Jesus' mighty name. Tukutane jioni leo Tuesday, kuna wana maombi na mafundisho. Shalom, shalom. Amen.
Sunday uko safe.
Ni safe.
Hakuna.